Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetaka kujua alichokisema Baba Levo baada ya kuona sasa mambo yamekuwa si mambo. Nimetaka kujua alichokisema Baba Levo ni kitu gani? Kwanza Baba Levo siku ya jana alimuomba msamaha Diamond. Alimuomba msamaha Diamond baada ya Diamond ku panic na kumwambia Baba Levo, unakuelekea sasa nitakucancel kuwa miongoni mwa timu yangu kwa sababu unatafuta ni kama una njama za kunigombanisha na watu. Baba Levo akaja akamwomba msamaha Diamond kwa kumwambia kwamba Mzee Lukuga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamee mzee wangu. So ulikuwa ni ujumbe wake wa jana baada ya Diamond bwana kuwa amemtisha Baba Levo kwamba nitakukanseli kuwa miongoni mwa ndugu zangu. Haya, lakini pia Baba Levo sasa leo baada ya kuwa mambo yamekuwa mambo, ameposti hapa ujumbe na kusema si like na wala si comment. Manake kwa vitu ambavyo vinaendelea, Baba Levo anasema hato like wala kucomment kwenye kitu chochote kile ambacho hawa watu bwana wamefokeana. Alichokisema Diamond na alichokisema Mbosso, Baba Levo anasema haweki neno, haweki neno, haweki nukta, haweki mkato, haweki alama ya kuuliza, haweki bracket. Baba Levo akaja tena akaposti ujumbe mwingine anasema jamani ndo naamka. Aliposti video akiwa kwenye ndege amelala, watu akasema kwamba he, mbea amelala. Akaposti picha ameamka, anasema nimeamka jamani. Haya, sasa watu hapa bwana wameanza kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea kwa Baba Levo. Huyu hapa anasema kwamba Mbosso alipozingua ni kusema wewe umetumwa na Diamond. Nikikumbuka huyu Baba Levo alikuwa anamponda Zuchu kama sio mke wa bosi wake. Kwa hiyo kipindi kile nacho tuseme alikuwa anatumwa na Mondi. Huyu akaja akasema kwamba wewe tumekuelewa, ila stop, usimweke Zuchu kwenye huu ujinga, waache wamalizane wenyewe kama wanaume. Huyu akaja akasema huo ni mfano tu ndugu yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo tu ni Baba Levo akiongea ni Diamond. Mbona Mwijaku anamtukanaga sana kila siku Diamond Platnumz na Diamond hasemi kitu? E bwana we, chawa anaongea chochote anachojisikia. Sema tu Simba amsamee mdogo wake Mbosso. Anaumwa moyo yule. Huyu akaja akasema kwamba mashine ya umbea imeamka sasa. Anasema kwamba baada ya kuishiwa power. Kwa sasa kwamba swali ninalojiuliza ni kwa nini Diamond kwenye issue kaamua kuchagua kuongelea upande wa Mbosso tu na kuacha kabisa kumzungumzia Baba Levo. Diamond aliyekataa kujumuishwa kwenye huu ugomvi anaouita wa Baba Levo, lakini yeye kamuingiza Rayvanny. Anasema hapa kuna mambo mawili. Moja ni kuua EP ya Lavalava. Hapa nakumbuka Baba Levo alicheka EP ya Lavalava. Mbili ni kuna shida Mbosso na Wasafi. Bora Mbosso alipie tu hela isionekane katoka bure, maana hii bure itamtesa kila siku. Diamond anavyoiongelea habari ya kumwachia hela Mbosso, kuna namna kama anatamani kuidai tena. Huyu akaja akasema tatizo yeye Mbosso kwenye jumbe yake alimjumuisha Diamond, ndio maana naye kaamua kusema sasa aanzae havumi ila anaimaliza ndo mbaya. Huyu akaja akasema kwamba ushapiga shoti, umefurahi kweli kweli, una roho mbaya sana we Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa ndio ungekuwa mbunge wewe, hebu endeleza uchawa tu kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba au una mimba ya Diamond, mbona anakukea sana. Huyu akaja akasema pia kwamba usipozoom hii picha unadhani anachezea simu, ila ukizoom utagundua macho yake yako busy anampiga picha. Huyu akaja akasema pia kwamba una roho mbaya sana we mzee. Da, sasa Kilikuwa na ulazima gani kuwagombanisha wenzio? Yakasema kwamba mashine ya umbea haki nyia wa Tanzania. Mondi naona Harmonize katulia. Mondi kaona Harmonize katulia, kaona wawili waende salama, wawili tuwe kwamba wawili kuwe na kiki. Mondi hawezi toa hiti bila kolabo. Mbosso waache brother wangu, bora msimguse the new king Marioo. Anasema Mbosso akiwa president, big up sana. Jamani, usijua maandika nini. Yakasema kwamba Diamond naye bwana nilikuwa namkubali sana ila kanikela sana kwa ajili yako wewe Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba for sure me Diamond Platnumz siwezi kumwunifollow ila Baba Levo kashika nafasi ya ushetani, tumwunifollow huyu mzee. Huyu akaja akasema sijawahi comment Insta ila kwa hili mapua umezingua sana. Hebu dili na maisha yako, usipende kutengeneza conflict baina ya mtu na mtu. Mbosso ni mtu ambaye ameamua kujishusha tu to the low key, at least kubalance mihemko, lakini wewe mapua unakoroma tu. Huyu akaja akasema kwamba shida zote wewe ndo unazileta Baba Levo, sio poa. Mbosso hajakosea popote, ila wewe unataka kumgandamiza Mbosso. Yote hayo yalikuwa ya nini kaka? Mbona unataka Diamond Platnumz aonekane mbaya na yeye ni kioo cha jamii? Ila leo Mondi kayatoa ya moyoni, kumaanisha pia ni kweli wewe unatumwa na Diamond. Mbosso ndo kwanza ametoka Wasafi, mshikeni mikono, EP yake ifike mbali. Power ndo inawaumiza kichwa. Ni sawa Diamond Platnumz ana hiti sana, mbona msikae chini wewe na baba yako mkaacha haya yakapita. Huyu akaja akasema kwamba wewe huyu mzee kwamba wewe huyu jamaa ni mtu wa kutorizika na maisha. Diamond Platnumz kampa kila kitu, ila bado anataka watu wote wasiwe karibu na Diamond, abaki mwenyewe tu, tafikiri yeye ndo kamzaa. So huyu hapa anamsema Baba Levo kwamba Diamond Platnumz kampa kila kitu, lakini Baba Levo anataka watu wote wagombane na Diamond, abaki yeye.